Sijawahi kupata nafasi ya kuonana naye face to face, but kwa live zangu hapa amekuwa akipanda mara kwa mara. Sorry, sorry guys. Okay. Digida, popote ulipo, Allah akusamehe madhambi yako, akupanulie kaburi lako, akuweke mahala pema peponi, akuinue. Kama kuna mabaya aina yoyote ambayo umeyatenda katika hii dunia, Allah aweze kukusamehe kwa sababu yeye ni mweza juu ya kila kitu. Sisi ni wanadamu, hatuna power, hatuna uwezo. Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Kwa nini nafanya hivi? Tumekutana hapa mtandaoni. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ij'alni muqima salata min dhurriyyati. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat bal ahya minhum wal amwat. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lahu warhamhu wal muslimin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wa la hamma illa farajta wala sasa hivi yani. Diana Chupi Kitenge ambaye ni Diana, nimekusamehe kutoka moyoni mwangu. Usiwahi nizungumzia popote. Nimekusamehe kutoka rohoni. Najua watu wengi itawashangaza, itawastua. But kwa hii platform tumefanya mambo mengi sana. But ifikie hatua useme inatosha. Roho yangu ni nyeupe. Allow me kuambia kwamba sina, nilikuwa nawaambia nina adui mmoja kwa hii platform. Kwa sasa hata huyo adui sina tena, staki.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Boss Khan, oh my goodness, I can't believe it. Oh, ni kama naota sometimes, lakini ya maisha haya. Anyway, mwenyewe alikuwa akiniita Boss Khan, Boss Khan. No one, wengine ni Boss Khan, yeye ni Boss Khan. Allah. Ukija nitakupikia chakula kizuri wewe. Nitakupikia chakula kizuri mpaka ushangae. Nakupenda sana ndugu yangu. Astaghfirullah. Guys, tap tap the screen. Tapuru, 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 tapuru. Allahumma ighfir lahu waskanahu fil janna.
Tapuru guys, tapuru. La hawla wala quwwata. Tapuru guys. We? Yani ndio hivi tena. Guys, tutapuru. Hata hivyo niko out of time, sina nguvu. Juzi tu. Hii chai ya madala ilivyokuja kumwagika, si ndio alinifuata kaniambia Bosskhan ni hayo ni mengi. La haula wala quwwata. Anyway, majirani. Tapuru, tapuru, tapuru. Hata ni kama siamini. Mwanzoni nilikuwa siamini, but muda unazidi kwenda nasema wow. Allah tujalie mwisho mwema. Mwisho mwema wenye kumpendeza. Na atulinde vifo vya ghafla katika hii dunia. Mungu atulinde vifo vya haraka, vya ghafla. Atupe muda wa kuumwa, wa kuugua na kutubu. Sababu guys, Mungu anapokupa nafasi ya kuumwa, anakupenda. Anakupenda kwa sababu anakupatia nafasi ya kuweza kutubu. Oh my fucking days, I don't know. Mungu, uwe Mkristo uwe Muislamu, Mungu atujalie mwisho mwema wenye kumpendeza. Hii dunia hakuna mwenyewe hakuna atakayebaki hapa. Sisi wote ni wapita njia, but it depend uliishi vipi na watu. Sometimes huwa napitia video zangu za zamani nikipigana vita na watu, tukitukanana najisikia vibaya. Najisikia vibaya. Na yaani unaangalia video unasema huyu ni mimi kweli huyu? Huyu ndo mimi, yani huyu ni mimi niko napigana vita na watu hapa. Kweli, really? Sasa unapata picha, ndo imagine sasa umefariki. Imagine haupo tena, umekufa. Afu ile video, zile video ambazo ulikuwa unapigana na watu, unatukana na watu ndo ziko hapo yani. So mchezo. So mchezo guys. Mungu tu atusamee tunapokuwa tumekosea yani. Sababu yeye ndo mweza juu ya kila kitu, ndo yeye ndo anatujua. Hakuna mkamilifu katika hii dunia. Jaden, unanipa pressure comment section, stop. Unanipa pressure ambayo haihitajiki hapa yani. Bye guys, bye bye bye. Bye huko, wewe ndio unataka kunizingua saizi yani. Tulia. Unaaga mara kumi kumi. Imagine ungekuwa karibu yangu, ningekugongesha kichwa kwa ukuta pa. Sipendi kusumbuliwa nikiwa kwenye wakati mgumu kama huu hapa. Nashika shika hiyo miwani yako na kugongesha pa, inakupasukia kwenye macho. Unakuwa kama mwiti. Maana unakuwa mpasuka macho pia yani. Nachukua yani kupasuka, yani bonge moja la kofi pa. Jamani, na mniambie kabla sijaingia kwenye maombolezi kidogo.
Wanaoandamana msichoke kuandamana, msiende kulala. Tunaendeleza gurudumu mpaka 5 days. Tunaelewana? Ambao mnaendelea kuandamana msiache. Mkilala kumekucha, hakuna kupumzika. Tunaendelea kuandamana mpaka 5 days. Tuhakikishe amepanda ndege ameenda Omani. Tumeelewana? Tumeelewana? Mapambano yanaendelea siku zote, mapambano sio siku moja. Usione umeandamana leo ukajua imeisha. Unampeleka mtu mtaratara, unahakikisha anaharisha mara 770. Nafikiri hilo tumeelewana hilo. Yaani unampeleka haraka, unampeleka speed mpaka nakumbuka marehemu wazazi wake. Yaani muongeze chumvi. Yaani anapita huku, unapita huku. Yaani ni kimbi kimbi, kimbi kimbi. Na uzuri ni mwana hakuna kupigana zaidi. Jeshi liko ndani. Kwa hiyo mtulie. Na yani kutulia simaanishi mkalale. Hakuna kulala. Tutalala nchi ikikombolewa. Nchi ikikombolewa ndo tunalala. Kwa sasa hivi hakuna kulala. Tumeelewana hilo. Ni mtaratara, mwendo wa kobe, unakimbiza mwizi. Yaani inaitwa kimbiza mwizi. Unampepetesha namna hii hapa. Toroka! Unamtorokesha aje yani? Tumeelewana kwenye hilo hapa. Watoto wa Mbagala, Temeke, Kinondoni, Ilala, hiyo yote hiyo, Ubungo, tunaelewana hapo katikati. Na ikishindikana, naleta ndugu zangu wa Kenya. Wako tayari. Wanakuja kutuunga mkono huko. Nachukua Kariobangi yote, Nairobi nzima, Kilimani, wapi huko, wapi huko, nakusanya, naleta, naingiza Gen Z ndani ya nacheza na mimi nini? Tumeelewana? Mathare nawaleta. Wakina Kodeli, yani nasomba kusomba, naleta Tanzania. Lazima nchi ikombolewe. Kibera, Kayole, na mimi nitakuwepo. Ngoja waning'oe meno. Hapo nakuja kung'olewa meno. Baba nakufa. Nitakuwepo. Tumeelewana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Hapo nilipocheka ni utani nanyi, lakini lazima nchi ikombolewe. Ninaangalia clip kinachoendelea Tanzania, moto unawaka, ni kubaya. Yani lakini napenda kwa sababu wananchi wameamka, wanajitambua kwa sasa. Sasa naomba niweze kilichonileta live sasa hivi niweze kukitimiza sasa. Nianze nimkumbuke kwanza rafiki yangu, nimwombee kheri nikiendaga. Kwani ni akaunti gani nimeingia nayo live hapa? Ni akaunti gani? Oh, ni main. Okay, good. Kwani wameondoa green screen guys? Hii hapa.
Alhamdulillah. Thank you. Alhamdulillah. Allah akuweke mahali pema peponi. Chi kama chi. Sina mengi ya kusema. Sina mengi ya kusema badala zaidi ya kukuombea dua. Allah akusamehe madhambi yako ambayo umeyatenda katika hii dunia. Ukiwa unajua mengine huyajui kama mwanadamu. Sisi sote ni njia. Hakuna wa kudumu katika hii dunia. Kifo chako kimeniuma sana. Kwanza nimestuka kama mtu ambaye, guys, Digida ni mtu wangu. Watu ambao wanajua wanaelewa ni mtu wangu sana. Na last time nijuza ameposti kwa WhatsApp yake, ameposti chakula, kanambia usikose kuja Kenya, haswa Mombasa, uje kula chakula. Sasa imagine yule alikwambia usikose kuja Mombasa ule chakula, leo hayupo tena. So afwa, yani kifo cha ghafla. Kifo cha ghafla. Kifo cha ghafla. Hata yani Mungu ampatie hata mja muda wake kidogo, hata umwe watu wamuuguze mtu, yani it's too much. Guys, Digida mimi ameniuma, trust me. Digida ameniuma sana. Sijawahi kupata nafasi ya kuonana naye face to face, but kwa live zangu hapa amekuwa akipanda mara kwa mara. Sorry, sorry guys. Okay. Digida, popote ulipo, Allah akusamehe madhambi yako, akupanulie kaburi lako, akuweke mahali pema peponi, akuinue Kama kuna mabaya aina yoyote ambayo umeyatenda katika hii dunia, Allah aweze kukusamehe kwa sababu yeye ni mweza juu ya kila kitu. Sisi ni wanadamu, hatuna power, hatuna uwezo. Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Kwa nini nafanya hivi? Tumekutana hapa mtandaoni. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ij'alni muqima salata min dhurriyyati. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat bal ahya minhum wal amwat. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lahu warhamhu wal muslimin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wa la hamma illa farajta wa la dayna illa qadayta wa la hamma min hawaij dunya wal akhirah illa qadayta ya rabbal alamin. Allahumma inna ala dhikrik wa shukrika wa husni ibadatika ya muqallibal qulubi thabbit qulubi dinika ya rabbi. Qul huwa Allahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa fadlan ra'i. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir laha wa lahu wa lil muslimin. Allahumma inna nas'aluka al-imanan mustaqiman wa fadlan da'iman wa nadhra rahmatan wa aqlan kamilan wa ilman nafi'an wa qalban munawwaran wa tawfiqan ihsanan wa sabran jamilan wa ajran 'aziman wa lisanan dhakiran wa badanan sabiran wa rizqan wasi'an wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa du'an mustajaba ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر ومن فتنة المحيا ما مات ومن فتنة المسيح الدجال. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uweze kumrehemu mja wako, msamehe makosa yake aliyotenda katika hii dunia. Jalie mizani yake ya mema iwe mizito ya Rabbi. Ondolee mabaya, sisi ni wanadamu ya Rabbi. Ya Rabbi, na utulinde vifo vya ghafla, tuhurumie tunapokuwa tumekukosea. Punguzia adhabu ya kaburini, mwekee manukato ya miski katika kaburi lake ya Rabbi. Kifo kinauma ya Rabbi, kifo kinauma. Kifo kinauma.
Sorry guys, kama kuna mtu labda nimemkwaza, I'm so sorry. Ni vile siwezi jizuia yani. Machozi ya mwanaume anatoka mbali sana. Amekuwa mwema kwangu, hatujawahi kukosana. Amekuwa akipanda hapa kwangu, na kipindi tuliwahi kukosana hakuna hata mmoja alijua. Alinipigia simu nikiwa mimi na Punisher. Nilimpenda, nilimheshimu. Allah mrehemu. Allah mrehemu. Guys, hata kama mtu ni adui yako katika maisha ya dunia, omba yote, lakini usimwombe mwenzio kifo. Hakuna atakayeishi milele hapa. Sisi wote ni wapita njia. Tuombeane kheri, tuombeane mazuri. Ni kweli duniani kuna mambo mengi, watu hupigana, watu hukosana, lakini msiombeane kifo. Kifo kinauma. Kifo ni kwa heri ya kutorudi. Kifo ni sauti uliokuwa ukiisikia hutoisikia tena. Kifo ni namba ilikuwa ikikupigia haitakupigia tena. Kifo hakina huruma, hakimchagui mzee, kijana wala mtoto. Tumwombee kheri. Alikuwa mtu wa watu. Yawezekana alikuwa hajakamilika kama mwanadamu, hakuna mkamilifu hapa, but alikuwa mtu wa watu. Yaani Digida leo yuko kaburini, kitanda chake cha gharama, manukato yake ya bei ya kunukia uzuri, mkono wake mzuri wa kujua kupika chakula kitamu, vyote kwisha kwisha, imebaki historia. Hutowahi kusikia sauti kama ile Chi to the world, hutosikia tena. Yatosha kuwa kifo kitufundishe, kitukumbushe siku zote. Yani hakuna siku nzito katika maisha duniani kama siku ya kwanza kulazwa kaburini, ambapo huko ndo kuulizwa kwa kile ulichokitenda katika hii dunia tangu utogoni mpaka hapa. Mungu atujalie mwisho mwema, na kaburi lake aliweke mwanga wa milele, manukato ya miski katika kaburi lake. Mungu azidi kumrehemu, na tayari ameshazikwa. Ndivyo Waislamu tulivyo. Kifo ni mawaidha kwa sisi sote. Hata kama mtu humpendi, usiwe kumwombea kufa. Piganeni vita zenu za kidunia, usimwombee mtu kufa. Ni kwa heri, kifo ni kwa heri ya kutoonana tena. Digdaa, mtu ambaye ameposti beef kabla hata ya kifo chake, ni maajabu, sijawahi ona. Anaposti kabla kifo chake, ameposti masaa matatu mbele, ameposti. Wow. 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 Really? Hii ni posti yake ya mwisho I think ya leo.
Ah, hii bwana ninasema mpaka wapostie. Jana mwenyewe sikuwa kazini, nikasema ngoja nijidanganye danganye. Unajua mambo mengine nikujidanganya danganya. Mimi huyo mi nina yote, lakini napenda chakula cha makata nikawa nyumbani. Huyo mwenyewe ninakaa nafanya mambo, nafanya kijinyama changu. Ah, we uogopi chi. Ukiogopa upati mwanamke nazi zangu hizo mwenyewe. Haya, malizia kijinyama changu hapo mwanzo. Ah, mambo mengine si mpaka tuone kwa TV peke yake. Pia hata tukiwa nyumbani na kijijiko chetu cha 200 twapika wenyewe. Mi nina yote lakini sipendi gas cooker, na si eti sina, niko na kila kitu lakini hapo najituliza mwenyewe na ngoja results za kuku, si ati kuku nyama, si unaona tena mambo yenyewe, chukua twa unacho njoo, hauna nenda katafute uje tutumie. Mama hapo maragwe yangu yako hapo mwenyewe, naendelea taratibu. Ah, mwanamke jiko wewe, si umbea. Umbea uwe nao na jiko pia ulijue, we uogopi. Jana nilikuwa ninachoka nikasema siposti kijinyama changu hicho, wakiona cha kwambia oh, eat me, ah, eat me, eat me. Ah, nini bana, si eti mutuone tukikaa tukipiga kelele muone majiko hatuyajui. Umbea tunao, mdomo tunao, na jiko pia twalijua. We uogopi kwa shingapi? Original tinkwa litantarira kipupunchuku ntwa kichulunkulu ngwa kunyama hiyo ya kuambia hivyo. Oh, kijiko ndio hicho, sijisifu ndo mambo yangu, yani mambo achukua twa tui langu hapo nalipika taratibu, maana tui mpaka useme nalo ulikoroge mpaka liwe haragwe hilo hapo, ilikuwa bado haragwe. Ah, jamani, kizaza sisi wanawake twapitia tuwalishe, alafu mwende mkafanye mambo mengine huko. Oh, nani afanya tabia mbaya? Oh, mi sijui nyama hiyo. Eat me, squeeze me. Yani eat me, squeeze me. We uogopi wewe, mpaka sasa hii we bado uogopi mambo ya mama. Mi hata kwenye lake napika kokote kokote, kambi kambi moto, unacho njoo una nenda katafute uje tutumie. Chi to the world, haragwe langu hilo. Twendeni taratibu tu, haragwe litafika mahali pake. Mwanamke jiko nanyi, mambo ya kula maragwe ya nje kila siku nachoka. Wacha mwenyewe ni enjoy ndizi zangu za kiume hizo za kwambia mom eat me, eat me mom. Sasa hao wenye kuja kula wangejua zile shida nilizopata, wao waja tu wenyewe. Ndizi hizo, yani ndizi mwanamke jiko si umbea. Mnaombea kupikia mabwana zenu pia shida. Results ndio kama hizo, twende nalo.
Wanaokula sasa, we uogopi? We uogopi Alfa huyo, kuna Ida hapo. Chi Ida mwenyewe apenda vitu vizuri vizuri. We uogopi we baba zuyo. Hakuleni wanangu, unachonjoa una chi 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 to the world chi.
Hiyo ni posti yake ya mwisho ambayo ameposti leo before ya kifo chake, masaa 3 mbele nyuma. Pressure tu ghafla, mushkila. Ukisikia hata sauti yake iko vizuri kabisa. Tumwombee dua, tumwombee kheri. Digida, nenda salama, Allah kurehemu. Nimeshakuombea dua kwa upande wangu mimi, tazidi kukuombea. Siamini, lakini nimeamini, sababu kila nafsi itaonja mauti. Mungu alituweza zaidi kwenye kifo. Fanya ujeuri, fanya kila kitu, lakini kifo, Allahu Akbar, kifo ni mtihani mkubwa. Kifo hakina, yani kifo hakina udini. We ni Mkristo, we ni Muislamu. Kifo hakina, hakichagui wewe ni mtoto, wewe ni mzee, wewe ni kijana. Kifo hakitambui ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Kifo kitambue ni mtenda kheri, ni mtenda dhambi. Kifo. Allah tujalie mwisho mwema wenye kumpendeza, na tujalie tauba nasuha kabla ya kifo chetu, na atulinde kifo cha ghafla kwa sisi sote, amina. Digida yuko tena. Hiyo safari yangu ya kuingia Kenya ilikuwa imefika. Naambia nitakupikia chakula. Nitakupikia chakula ule sasa. Imebaki kuwa ndoto, imebaki kuwa maneno, imebaki kuwa vitu vingine. Wow. Naomba nitoke kwenye hiyo mood guys. Nitoke kwa hiyo mood. No. Sitaki kuweka kitu kwa hii screen leo. Nitoke kwa hii mood ya Rabbi. Wow. Kifo hichi kifo hiki kimenifanya, kinanikumbusha zaidi kwamba kila every second time katika maisha Ni Mungu amekujalia, hujui kesho yake. Yaani hujui kesho yako, sababu hii ni second time Mungu amekupa hii pumzi ambayo tunapumua sasa hivi yani. Diana Chupi Kitenge ambaye ni Diana, nimekusamehe kutoka moyoni mwangu. Usiwahi nizungumzia popote. Nimekusamehe kutoka rohoni. Najua watu wengi itawashangaza, itawastua. But kwa hii platform tumefanya mambo mengi sana. But ifikie hatua useme inatosha. Roho yangu ni nyeupe. Allow me kuambia kwamba sina, nilikuwa nawaambia nina adui mmoja kwa hii platform. Kwa sasa hata huyo adui sina tena, staki. As long as asinizungumzie, afocus na mambo yake, na mimi ni focus na mambo yangu. Naongea hivi bila kushurutishwa. Naongea haya kwa sababu ya nafsi yangu, uhuru wa nafsi yangu. Hakuna jua ya kesho. Mnapigana vita na watu hamjuani, hamjui kesho litakuwaje. So najua watu wengi mtakuwa very surprised, mtakuwa surprised sana why Bosskhan. Hakuna chochote tu. Kifo ni mawaidha na kifo kinanifundisha mengi kila kukicha. Na mtu sikia nikimuita Chupi Kitenge kama zamani, nitamuita jina lake hilo la Diana. As long as asiniingilie kwenye mambo yangu, ajue mipaka yake na mimi nijue mipaka yangu. But roho yangu ni nyeupe, nimemsamehe kutoka moyoni. Nimemsamehe kutoka moyoni, rohoni. Najua kuna watu watakuwa very disappointed na mimi kwenye hili. But kaburini nitakuwa peke yangu. Najua kuna watu watakuwa very disappointed na mimi yani. But kumbukeni kwenye futi 7 Mungu atakapoichukua roho yangu nitakuwa peke yangu, sitokuwa na marafiki. Ni matendo yangu na namna nilivyoishi na watu katika hii dunia. Sasa basi, kila second Mungu ambaye amekufumbua macho itumie vizuri yani. Kila time Mungu amekupatia pumzi ya kupumua na ukajua kwamba ipo siku ataichukua, itumie vizuri. Kiburi kisikupeleke ukajisahau. Nimemsamehe. Na ambaye atakuwa kama kuna marafiki zangu ambao nimewakwaza, mtakuwa disappointed na mimi kwenye hili, I'm so sorry for that. Yeah, ni maamuzi ya moyo wangu bila kushurutishwa na mtu yoyote. Ni maamuzi wa kesho yangu. Sijui kesho yangu itakuwaje, ni mikono ya Mungu. Sipati picha pale ambapo unakufa, unazikwa peke yako duniani. Ulikuwa na wapambe, ulikuwa na marafiki, ulikuwa na ndugu jamaa na watu walikuzunguka, lakini siku hiyo hakuna hata mmoja atabaki na wewe, utabaki peke yako. So ukiligundua hivyo, utagundua kwamba sometimes mtapigana, lakini sometimes pia move on, focus, samehe mara 70, kwa sababu hata Mungu pia anatusamehe.
Tunamkosea mara sana, mara nyingi. Tunamsamehe, yani anatusamehe. So from today, majirani popote mlipo, let's focus good energy, to focus na good vibes. We doing good. Nimekuwa hata nisimuongelei, but kifo cha Digida kimenikumbusha pia haya ambayo nimezungumza sasa hivi hapa yani. Ndio maana nimesafisha moyo wangu na kusema Diana, nimekusamehe kwa yote uliwahi kunifanyia kama mwanadamu, nimekusamehe kutoka moyoni mwangu, but as long as uishi mipaka yako na mimi niishi mipaka yangu, na utosikia nikikuita majina, nimekusamehe. Mimi kama Muislamu nimekusamehe kutoka moyoni. Sijui kesho yangu na sijui nitakuwa na nani, sijui itakavyokuwa. Yeah. Naomba kutoka live. Kwaherini guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.